My name is Raini Nyasuguta Catherine. I'm a beneficiary of this project. Yeah, the proposed construction of Nyamira KMTC Students Village. It intends to give decent housing to 580 students. Yes, there are 140, there are 145 Quadra units.
Units.
Yes. And we have the G floor and 7 floors up.
7 ground plus 6.
7 floors up.
Okay. So
Yes. Yeah. So this is the 3D perspective of the, and also, and these are our floor plans. Thank you so much. Yeah.
What is the cost price?
It's 220 million. We also have 200 employees working with us each day. And also it runs for 12 months. Yes.
Okay.
Thank you so much. Yeah.
Basi sasa Mheshimiwa Rais ataenda kwa kufungua kwa bamba la maelezo. Makofi kwake. Boma yangu Nyamira KMTC Student Hostel is now officially being built. Mjengo na ujenzi uendelee. Kisha Mheshimiwa Rais sasa ataenda kwa kuwekelewa kwa jiwe la msingi. Akishapiga picha moja mbili tatu vile, namuona pale waziri, PS na pia student wakiwakilisha na wakisema kwamba lazima masomo yaendelee. Kwa sasa Mheshimiwa Rais atawekelea jiwe la msingi almaarufu foundation stone. Basi sasa ni kuwekelewa kwa jiwe la msingi. Kwanza aweke simiti kidogo.
Enyamagogi Enyamagogi Dero magoko e. Enyamagogi obororo. Enyamagogi e. Enyamagogi Ruto. Enyamagogi President. Enyamagogi Osoro. Enyamagogi ye. Enyamagogi Kindiki. Enyamagogi ye. Enyamagogi ye. Enyamagogi Amosi. Enyamagogi Amosi. Enyamagogi Ondari. Enyamagogi Ondari. Enyamagogi ye. Moite buya buya e. Chinsani sano nemo eh. Echinsani sano nemo baminto. Echinsani sano nemo chambo chambo. Eyemone ya Ruto eh. Eyemone ya Ruto baminto. Eyemone ya Ruto chambo chambo. Eyemone ya Kindiki eh. Eyemone ya Kindiki baminto. Eyemone ya Kindiki chambo chambo. Eyemone ya Mosi eh. Eyemone ya Mosi baminto. Eyemone ya Mosi chambo. Eyemone ya eh. Eyemone ya Mosi baminto. Eyemone ya Mosi jambo. Eyemone ya Keri eh. Eyemone ya Keri baminto. Eyemone jambo chambo. Eyemone ya Keri eh. Eyemone ya Kunda. Eyemone ya Wagunda eh. Eyemone ya Wagunda.
Gunda baminto eyemone ya wa ke eyemone ya Sitivu baminto. Eye sibe lyonge sega sibe lyonge omusaiga sibe lyonge sega sibe lyonge omusaiga to amonto kobayabaya.
Haya, wanafunzi hamjambo? KMTC, how are you? Bas, mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu leo. Mnataka tuwajengee hostels namna hiyo. Kwa hivyo nimefika hapa hii jengo, in the next 12 months we will have brand new hostels for all you guys inside here. Hapa tumewapatia milioni 220 na wamesema pia hamuna laboratory ya kutosha. Kwa hivyo nimekubaliana na waziri wangu Alice Wahome, hapa tutawaongezea another 20 classrooms na pia tuongeze another 5 laboratories. Huyu fundi ambaye atafanya kazi hapa ataanza hiyo kazi hapo kwenu. Tunaelewana? Ndio nyinyi mfanye bidii, kwa sababu mnajua tuko na program ya mambo ya universal health coverage, and it is not possible for us to execute our mandate and our program on universal health coverage without health professionals. Si namna hiyo? We need more nurses, we need more radiographers, we need more health professionals. Na hapa katika KMTC is where we train our health professionals. Si ni kweli? And for you to learn in an environment where you have the best opportunity to be a professional, you must have enough classrooms, you must have enough laboratories, and we must give you space to live. Si namna hiyo? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? So, because of our affordable housing program, nyie mnanielewa? Unajua watu walikuwa wananipigia kelele, oh, wewe sijui affordable housing, sijui housing levy, sijui nini, si ndio? Ati mpaka wakaniita hata Sagayo. Lakini sasa niwaulize, mnajua bila affordable housing hii hostel haingejengwa? Mnajua bila housing levy hii hostel haingejengwa? Niendelee ama nisiendelee? Si tunataka kubadilisha Kenya ama mnasemaje? Tunaelewana? Because of affordable housing hapa Nyamira tuko na pesa 15 billion shillings ikiweko 220 million yenu hapa. We are building student hostel in this county ya wanafunzi 3,000 in this county. Kama vile tunawajengea hapa another watoto wa TVET, watoto wengine wa KMTC in this county tunawajengea hostels, and we have committed 1.3 billion shillings for building student hostels. Nyinyi mnanielewa? We have committed another 9 billion shillings to build affordable housing. And we have committed another 2 billion shillings kujenga masoko. Nimetoka soko ya Ikonge leo.
Soko ingine tunajenga Ekerenyo. Hapa kwenu Nyamira Town najenga soko ya milioni 350. Najenga soko ingine Miruga, najenga soko ingine Manga, najenga soko ingine Magwagwa, kwa sababu we want to make sure all our small traders trade in decent spaces where there is storage, where there is cold room, where there is electricity, where there is water, where there is hygiene. Tunaelewana jameni? That is how we are going to change Kenya. Pia nimefika hapa leo kwa sababu huyu mjumbe wenu Bwana Steve amenieleza ya kwamba kuna barabara inawasumbua inaitwa Magonga, sijui inaenda Bondeni, sijui alafu inaenda Magombo all the way mpaka itafika kule Nyamaiya. All that Kebirigo, sorry. Itaenda Kebirigo so that we make sure that mambo ya travel in this area inatembea sawa sawa. So we will be doing more in roads, we will be doing more in electricity, we will be doing more in all the other areas. Na nimekubaliana na governor wetu hapa Bwana Amos. Siko hospitali hapa ambaye inakaa kama level 5 lakini haijafika. Haijafika. Tukisema ukweli, si ndio? So mimi najua nyinyi mkigraduate, si mtatafuta mahali ya kufanya kazi, na hapo kwa hospitali ndio kazi yenu iko. So nimekubaliana na Amos, I have done a survey, hata hawakuniuliza, mimi mwenyewe ndio nimepanga. Nikasema hii hospitali ya Nyamira, we must raise it to be a truly level 5 hospital. And part of my assignment next week when I go to Italy is to agree on the funding of a billion shillings for Nyamira Hospital. Ndio watu wa hapa wapate mahali pazuri pa kutafuta matibabu so that we can truly serve the citizens of our nation in every part of Kenya with facilities that match up to the requirements of our health in Kenya. Kwa hivyo tutashirikiana namna hiyo. Ninaenda hapo kuanzisha mradi ya maji because water is important also on matters health. Si mnajua hivyo? Sijui ni watu mnaelewa mambo ya matibabu. So mimi nataka niwaambie asante sana kwa kutupokea hapa Nyamira. I'm very happy to be here and we will continue to drive the development of our nation. We will not allow, hatuwezi kukubali watu ambao wanaeneza tu ukabila na chuki na migawanyiko na siasa ya bure. We want any leader who has an agenda for this country to tell us what the agenda is. Ama si kila mtu akuja na agenda yake, lakini wasizungushe hapa na fitina na matusi na nini na kuitana majina, sijui Kasongo nani, sijui must go where. Hiyo watu ni bure sana bwana. Na hawa watu ninawashughulikia mbaya sana. Hawanijui wale. Nyinyi mnanielewa? Kwani nyinyi mkiona kwa hiyo watu yote hawa iko mtu saizi yangu hapo? Anyway, tutaongea hiyo siku ingine. Leo tumekuja maendeleo, si ndio? So tujenge hostel, tuongeze classrooms, tuongeze labs. Nyinyi mtafanya sehemu yenu, mtafanya bidii, mtanisaidia mambo ya universal health coverage. Eh? You know, as I talk to you, in this Nyamira, we have 335,000 residents of Nyamira registered in SHA. In the last, Amos Nyaribo yuko hapa. In the last 1 year and 4 months, we have paid 1.56 billion shillings from SHA to facilities in Nyamira County. Because we want to make sure no citizen, hakuna mwananchi atauza shamba yake ama mali yake tena kulipa mambo ya gharama ya afya. We want health to be serviced and health malipo yote ya matibabu ilipwe na serikali ya Kenya through PHC, through our critical illness fund and also through social health insurance. That is how we want to move Kenya forward. Tunaelewana jameni? So mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hawa watu watuletee fitina? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee na kazi. Na nyinyi mtafanya bidii. Mbona hamkai ni watu wa kufanya homework? Eh? Mnafanya bidii? Eh? Help, eh? Nipange hapo kwa help. Wapi Waziri Julius?
Julius Migosi, huyu ndio mdosi wa mambo ya health. Sasa usikie vile hawa wadosi, vile hawa wangwana wamesema, ama nyinyi wadosi, eh? Vile hawa mabeste wamesema, tupangane.